Kule Kisumu Day miaka karibu 10 iliyopita.
Ulikuwa unamfunza Kiswahili?
Kiswahili ndiposa amekomaa, unaona ni jamaa ambaye anajielewa kabisa.
Hazungumzi Kiswahili kufikia sasa, sijawahi msikia Kiswahili.
Kiswahili si mdomo chake.
Sio mdomo chake kabisa. Anyway, karibu sana.
Nashukuru.
Everything okay?
Very okay.
Tunazungumzia kuhusu masuala kwa ujumla, kuhusu masuala ya elimu. Hivi sasa wanafunzi wameenda shule.
No.
Jana tumeona kulikuwa kidogo na itilafu na system, lakini tukaamua kwenda manual.
Manual, no.
What is your take jana tukiona wanafunzi wakienda shule?
Bila shaka Wakenya wanakumbuka tulipokuwa na wakati wa kupiga kura ambapo mitambo pia ilikataa. Ukweli ni kwamba mitambo hii ya Kenya mara nyingi iwe ni IFMIS ile ambayo tuliona ilileta shida, ile ilikuwa kwa NYS, iwe ni NEMIS ambayo sasa hivi inaleta shida, inachukuliwa na cartels. Huo ndio ubaya wa mambo haya ya mitandao huku Kenya.
Lakini nyinyi watu watatu mnapenda siasa, yani yono.
No, cartels zimechukua mitandao hiyo.
Hatujaanza hata Kivumbi tayari umeitaja cartel.
Naam, lakini unapata kwamba cartel lazima zimeingia katika mambo kama hayo ya mambo kama mitandao, mambo kama systems kama hizo. Kwa hivyo unapata kwamba wakati mwingi zile cartels ndio zina control vile ile mitambo inafanya kazi.
Wow. Wow. Kwa hivyo you want to dismantle the cartels.
Bila shaka tutawataja, tutawaambia.
Viva. Karibu sana, karibu sana.
Unawajua baadhi ya hao cartels?
Cartel hawajulikani mara nyingi, majina huwa hayajulikani, lakini nyuso zao hazionekani. Lakini feelings zao ni kama ghost, yani unawaona tu wapo lakini hawaonekani.
Lakini inamaanisha kwamba ukisema cartels hujui.
Jina ni cartel.
Mnajaribu tu kusema tu ni cartels lakini hamfahamu.
Jina tu ni cartel. Jina cartel limetosha.
Jambo ambalo ningependa tuweze kuangazia asubuhi hii, walimu wanaendelea kuuawa kule kaskazini mashariki mwa taifa.
Naam.
Msimamo wenu upi kama KNUT? Kwa sababu nakumbuka nyakati fulani mwaka 2015 walimu walikuwa wanaandamana wanasema, sisi hatuendi huko kufanya kazi.
It's not safe. Mwaka 2018 pia the same thing ikafanyika.
Naam, hata same thing kule Garissa after the Wajir bus attack.
Naam, naam.
Sisi tumeishi nao pale katika na tumesema hivi, wale walimu ambao wanaona kana kwamba maisha yao yako hatarini kule Northern Kenya, kule sehemu ambazo Al-Shabaab inajulikana kupiga vita, mnakaribishwa Nairobi katika jumba kuu la KNUT. Tutawapatia hifadhi kule, tutawalinda, tuta make sure kwamba mnakula na mko sawa. Manake maisha yako kama mwalimu ni muhimu kuliko hata kazi yako. So your safety, na ndio tunaambia serikali ya Kenya, safety ya walimu imekuwa ndio muhimu sana. Na walimu hawa wamelalamika sana, na wao wanasema kwamba shida wanayopata kule hata sio tu wale Al-Shabaab, ni kwamba pia wale watu wanaofanya kazi nao wengine wanawadunisha, wanaona kama hawa hawatoshi. Na ndio mambo haya ambayo yanafanya hawa walimu hata matokeo kule Northern Kenya yanakuwa duni, sababu mwalimu hajapewa nafasi yake vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba walimu, kama unapata kwamba una changamoto kubwa kule Northern, kuja Nairobi, tutakupatia nafasi. Hata kama una nauli, tupigie simu, tutakutafutia nafasi ya kufika Nairobi.
Wow.
Wow.
Na tukizungumza bado tu kuhusu usalama ya walimu, tumeshuhudia baada ya matokeo kutolewa, unapata wazazi wanaingia katika mashule wakilaumu walimu kama kuna matokeo duni. Wazazi wanalaumu walimu. Tuliona occurrence fulani ambapo wazazi they literally attacked a teacher na kumpiga na kumuua mwalimu.
Na kumpiga na kumuua na kumchoma.
Kama KNUT, kauli yenu ni yepi?
Hilo lilikuwa jambo la kusikitisha sana. Na tulifanya maandamano juzi, walimu kadhaa walifanya maandamano pale Mombasa Road, na huyu mwalimu ambaye aliuawa kule Kitui, kama KNUT, walimu wakuu wa KNUT akiwemo kiongozi wa KNUT Bwana Wilson Sossion ametangaza ya kwamba kama itaendelea hivyo, na sio tu wazazi, hata viongozi wa kisiasa. Tumeona kule juzi kule Kitale, kiongozi mzima ambaye tunaheshimu sana ameenda kwa shule pale, Bwana Chris Wamalwa ambaye rafiki yetu sana, ameingia kwa shule pale na amesema yule mwalimu mkuu na wenzake kama hawatafanya matokeo yawe mazuri atawatoa. Walimu hawajaandikwa kazi na viongozi wa kisiasa. Walimu hawajaandikwa kazi na wazazi. Matokeo sio tu kwamba ni mwalimu peke yake. Na ni vile Bwana Magoha alisema tunamuunga mkono pale. Matokeo ya mitihani yanategemea vitu vingi sana, ikiwemo jamii yenyewe, ikiwemo wazazi, ikiwemo vitabu, ikiwemo mazingira mbalimbali yaliyomo katika ile shule.
Okay.
Kwa hivyo unapata kwamba haya mambo ya wazazi kuandamana na kushambulia walimu, tunalaani jambo hilo. Na tumefurahi kwamba Teacher Service Commission ili withdraw, iliwatoa walimu katika hiyo shule.
Walimu sita walikuwa withdrawn.
Walimu sita.
Yes.
Na hata hiyo pia inaonyesha kwamba ni shida hiyo. Maanake shule ile iko na 5 streams na iko na walimu sita peke yake. You can imagine.
Standard 1 to standard 8 iko na walimu sita peke yake wa Teacher Service Commission. Matokeo hayawezi kuwa mazuri katika shule kama hiyo. Kwa hivyo unapata kwamba mambo kama hayo yanachangiwa na vitu vingi. Ukosefu wa walimu ni jambo lingine. Na kwa hivyo wanapoua mwalimu mmoja, kwa hivyo wamebaki na walimu watano peke yake kuchukulia hiyo shule nzima, inamaanisha kwamba wale wazazi hawajui kile wanachofanya. Mwalimu aheshimiwe, mwalimu apewe nafasi yake ya kufanya kazi, na mwalimu, security ya mwalimu tunaitaka. Kwanza tunasema hivi, walimu hata waanze kupewa hata bunduki kujilinda.
Aya.
Manake kama ukweli askari anapewa bunduki kuwa nayo katika mahali pake pa kazi, hasa katika sehemu kama zile za Northern Kenya, DC akipewa posting ya kwenda kule, hata tuliona wale Cuban doctors walipewa askari bodyguards kuwalinda kule, japo wawili wao walitekwa nyara. Tunasema walimu sasa imefika wakati walimu wahamiwe, wapewe bunduki, walimu wapewe bodyguards.
Hiyo ni kauli rasmi ya KNUT kwamba mnasema walimu wapatiwe bunduki.
Ni kauli hata ya KNUT, hata KUPPET ilisema hivi, tupewe bunduki, walimu wapewe bunduki, wale hasa wanafanya katika sehemu kama mazingira kama yale, wapewe training ya kutosha ya kuweza kupambana na Al-Shabaab na watu wengine. Walimu pia wapewe kile kitu inaitwa culture introduction. Sijui nitataja kwa Kiswahili, Bwana Joel, nyinyi ndio watu wa Kiswahili.
Hebu tumia Kizungu.
They need, because it's culture shock when you go to those areas. Some of the teachers who come from down Kenya, wanapoenda kule Northern Kenya, kuna ile culture shock. The climate ile unapata yale mazingira ile jua ni kali, mambo ya maji si kawaida vile tunavyopata huku chini. Kwa hivyo unapata kuna ile culture shock. Before a teacher is posted to Northern Kenya, apitie training nyingine tofauti kabisa ambayo itamlinda na kumuongoza kuishi kule.
Na ikiwezekana apewe bunduki.
Apewe vest, bulletproof vests, apewe ma helmets zile za kutosha, apewe bunduki au bebe kwa mfuko wake. Hilo ndio jambo tunaitisha sisi.
Bwana Munga, hayo ni mapendekezo, hayo ni mapendekezo, lakini wanaendelea kuuawa. Kwa sasa mnapania kufanya nini kwa sasa?
Kwa sasa kitu kilichoko tumeambia Bwana Secretary General Bwana Sossion jana ameandika barua na imeona kwa magazeti ya leo na alikuwa na press conference, amesema we are with walimu.
Kulikuwa na press conference jana.
Kama mambo haya mauaji yataendelea, we withdraw teachers, we withdraw labor, na tutaenda mgomo. Maana mwalimu mmoja akifa ni sisi wote tumekufa. Kwa hivyo tumeamua kwamba kama mwalimu mwingine sasa atauawa, sasa hii ni mara tumepatiana onyo ya mwisho, tuta withdraw labor, hakuna kazi tutafanya Kenya hii.
Na mki withdraw walimu wale wanafunzi?
Sasa yule ambaye bana, maisha yetu ni muhimu kuliko maisha yule mwalimu. Sasa ni muhimu sana. Unapata kwamba most times wale wanaouawa ni walimu, sio hata wanafunzi. Japo juzi kule Garissa waliuawa wanafunzi watatu. Lakini kwa saa hii sisi kama chama cha walimu, Welfare of Teachers, tunasema kwamba walimu ndio kiongozi, ndio kila kitu, is the engine of a school. Without a teacher there is nothing, there is no learning. So the safety of that teacher is paramount. Ndio kitu muhimu sana.
Wow, msikilizaji, kama vipi ndani ya studio tuko na Peter Amunga ambaye ni